Winga wa Simba Sport Club Luis Jose Miquissone amesema kiwango alichoonyesha kufikia sasa tangu amejiunga katika kikosi hicho akitokea Dudu Songo ya Msumbiji bado hajafikia pale anapotamani kufikia, lakini akashangaa wanaomfananisha na Bernard Morrison wa Yanga. Unajua Simba wakati wananisajili nilikuwa ndio nipo katikati ya likizo yangu baada ya msimu wa kimashindano kumalizika. Kwa hiyo huwa natumia muda wa ziada hapa Tanzania kufanya mazoezi mengine ya nguvu ili kuwa fiti kimwili na kiakili, kwani hiyo ndiyo itakuwa silaha yangu, anasema. Naendelea kuimarika ila bado sijafikia pale ambapo natamani kujiona nacheza katika kiwango kama kile ambacho kiliwavutia Simba mpaka wakanisajili, ila siku si nyingi nitakuwa katika ubora huo na wataanza kufaidi vitu vingi kutoka kwangu kwa maana ya kusaidia timu. Kwa hiyo ni watoe hofu mashabiki na wapenzi wote wa Simba kwamba mambo mazuri zaidi kutoka kwangu yanakuja kabla ya msimu huu kumalizika. Nina imani nikifanya hivyo hata kwangu itakuwa faida pia kuonekana na kutoa mchango kwenye timu, alisema Jose Miquissone, ambaye kabla ya kunaswa na Simba majirani zao Yanga basi walitaka kumsajili lakini wakawapigwa bao na wekundu wa Msimbazi kwa kuweka mezani pesa ndefu zaidi. Katika mechi 10 ambazo zimebaki kwenye ligi na kombe la FA, naona Simba tuna uwezo wa kutoa ubingwa kutokana na kikosi chetu kilivyo na ushindani uliopo, kwani kila mchezaji anayepata nafasi ya kucheza anakwenda kufanya kweli. Naweza kufunga mabao mengi zaidi ya hayo katika michezo ambayo imebaki na pia kuwa mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha timu yangu kwa kutoa mchango wa kutosha, anasema. Vipi kuhusu udhamini ama udhamini wa Nike? Huenda akawa mchezaji wa kwanza hapa nchini Tanzania kuwa anatumia vitu vya kampuni ya Nike tu, kwani hao ameingia nao mkataba wa muda mrefu kumvalisha viatu hivyo mazoezini au kwenye mechi. Viatu wala sinunui mimi, huwa naletewa na kampuni ya Nike kutoka Afrika Kusini ambao nimeingia nao mkataba wa muda mrefu, na wao ndio huwa wananipatia viatu vya kuvaa ambavyo vinakuwa na alama yao, na hili hata niende kuchezea soka katika nchi gani huwa naletewa tena haraka kwa muda ambao ninakuwa nahitaji, anasema Miquissone. Vipi kuhusu vita na Morrison? Huko mtaani kumekuwa na maneno mengi, hasa mashabiki wa Simba na Yanga ambao wamekuwa wakipambanisha viwango vya wachezaji wawili wa timu hizo, Luis na Bernard Morrison wa Yanga, ambaye naye amesajiliwa katika dirisha dogo akitokea Afrika Kusini na kuonyesha ubora. Luis amesisitiza kwamba amekuja nchini kupambana kivyake, kutetea maslahi ya klabu yake na wala hashindani na star mwingine, kwani hayo ni mambo ya mashabiki mitaani. Wote ambao wanacheza ligi ni wazuri, ndiyo maana tunacheza katika daraja moja. Kwa maana hiyo kunipambanisha na mtu mwingine nadhani si jambo sahihi, kwani akili na malengo yangu si hayo, bali ni kuona timu yangu inafanya vyema kwa kutoa mchango wangu, anasema Luis Jose Miquissone. Ushindani katika kikosi cha Simba, wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi ya winga ambapo anacheza Luis si chini ya 7 ambao ni Shiza Ramadhani Kichuya, Ibrahim Ajibu Migomba, Clatous Chota Chama, Hassan Dilunga, Deogratias Kanda, Rashidi Juma na wengineo. Kwa maana hiyo ushindani upo wa kutosha. Kama ikitokea nimefanya mzaha katika mechi au mazoezi, hali haitakuwa nzuri kwangu, kwani timu yetu ina wachezaji wazuri wengi, hasa ambao wanacheza nafasi ya mbele ambayo naitumikia. Kwa maana hiyo ushindani ni mkubwa mno, lakini nipo tayari kupambana. Kusema ukweli, nipo na maelewano makubwa na kocha wangu Sven ambaye amekuwa ni mtu muhimu kunijenga kuanzia mbinu mpaka saikolojia ambayo inanisaidia kuzidi kuimarika na kuwa bora. Pengine ndiyo maana amekuwa akinipa nafasi ya kucheza mara kwa mara, anaongeza. Ligi ni ngumu, Jose Miquissone anasema.
Wamebakiwa na michezo 10 ya ligi na kama wakishinda mitano kati ya hiyo watakuwa wametangaza ubingwa, lakini kwa ugumu wa ligi na ushindani ambao wanaupata kutoka katika timu nyingine halitakuwa jambo rahisi kwao. Nimegundua ligi ya Tanzania ni ngumu na ina ushindani mkubwa pengine kuliko ya kule kwetu Msumbiji, kwani kila timu ambayo tunakutana nayo inakuwa imejipanga kupambana nasi ili kutuzidi, lakini hata presha kubwa ya ushindani ambao tunaupata kutoka kwa mashabiki wetu inachangia, anasisitiza. Mashabiki wa Bongo tumeweza kumtupia swali hilo. Tangu ametua nchini kwa mara ya kwanza, Luis hakuwahi kucheza mechi iliyokuwa imejaza mashabiki wengi uwanjani kama ile dhidi ya watani zao Yanga. Hapo ndio ofisini kwangu, kwa hali yoyote nitakuwa tayari kupambana katika timu yangu ili kupata ushindi uwe faida kwa timu ya mashabiki wetu wafurahi, kwani hicho ndicho wanachotaka, lakini pia wanatakiwa kufahamu mpira una matokeo matatu, anasema. Aifurahia Simba, nafurahia maisha ya hapa Simba na nadhani sitaweza kumaliza miaka yote minne nikiwa hapa kama tutacheza mashindano ya kimataifa. Naona kuna timu nyingine kubwa itakuja kuongea na klabu yangu ya sasa ili wanisajili, kwani hayo ni miongoni mwa malengo ambayo ninayo, anasema. Kuhusu lugha ya mawasiliano, katika kuwasiliana na wachezaji wenzangu bado napata shida. Mimi nazungumza Kireno vizuri na Kiingereza bado nabahatisha. Sasa katika timu yetu wachezaji wengi ndio wanatumia lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa maana hiyo nimekuwa napata wakati mgumu muda mwingine kuwasiliana na wenzangu kutokana na lugha, lakini kadri ambavyo naendelea kukaa hapa, kama si kueleza vizuri Kiswahili, basi Kiingereza nitakuwa naelewa na nitaanza kuwasiliana na wenzangu bila shida, anasema kiungo huyo wa Msumbiji ambaye uwanjani anaachiwa azunguke maeneo yote ya mbele. Huyo ni Luis Jose Miquissone ambaye amesajiliwa kunako dirisha dogo la usajili lililofunguliwa Desemba 16 mpaka Januari 15 na liliweza kufungwa na Simba walifanikiwa kusajili wachezaji wawili tu katika dirisha hilo dogo la usajili, tofauti na wenzao Yanga ambao walifanya usajili si chini ya wachezaji 7, ambapo Simba wenyewe walifanya usajili wa Luis Jose Miquissone kutokea UD Songo ya kule nchini Msumbiji, lakini pia waliweza kumrejesha tena Shiza Ramadhani Kichuya. Basi wenyewe walitia nukta hapo kwa Shiza Ramadhani Kichuya, lakini kwa wenzao Yanga basi tulipata kuona amesajiliwa Haruna Niyonzima, lakini pia tulipata kuona amesajiliwa Bernard Morrison, Tariq Sefu Yikpe pia alisajiliwa kunako dirisha hilo dogo la usajili, lakini wachezaji kadha wa kadha basi tumepata kuona wakitua na kumwaga wino kunako klabu ya Yanga katika dirisha dogo la usajili, na walipata basi pia kumsajili Ditram Nchimbi kutokea kule Polisi Tanzania, lakini pia walipata kuachana na wachezaji kadhaa ambao hawakufanya vizuri miezi kadhaa iliyopita. Basi kwenye msimu huu huu ambapo wenyewe walisajiliwa kunako dirisha kubwa la usajili lililokuwa likifanyika basi mwezi Julai. Kwa hivyo wenyewe walifanya yao, walisajili, lakini pia walikuwa wakimuinda sana winga huyo machachari sana, namzungumzia Luis Jose Miquissone. Yanga ndio walitajwa wa kwanza basi kuweza kuhitaji saini yake na kujiunga na klabu yao ya Yanga, lakini Simba wenyewe walivuta zaidi mara baada ya kuweka mpunga mzito zaidi mezani ama daunono kuliko lile la Yanga, na wakawapiga kiboti mazima, basi wakamchukua mchezaji huyo kiulaini. Tulipata pia kuona ITC zao zikisumbua na vipingamizi vikitokea kwa timu ambazo walikuwa wachezaji hao wakitokea, especially kwa huyo hapo Luis Jose Miquissone tulipata kuona usajili wake ama ITC yake ikisumbua, lakini waliifanikisha. FIFA waliingilia pia kati kitu kama hicho na kila kitu kikafanikiwa, wakafanikisha mchezaji huyo kuweza kucheza, na mara baada tu kupata nafasi basi moto wake tulipata kuona. Ni mchezaji ambaye amefanya vizuri, amecheza mechi chache, lakini basi ameonekana kutoa Pasi za mwisho nikizungumzia assist, lakini pia ana magoli yake. Kwa hivyo tunaamini kwamba msimu wa 2020 2021 ataenda kufanya vizuri zaidi, kwa kuwa sasa hivi amecheza kwa muda mfupi kama ambavyo amesema yeye, basi anaendelea kujifua vizuri na anaamini hataweza kuchezea Simba kwa miaka yote minne ambayo amesajiliwa mkataba huo. Basi anaamini kwa uwezo alionao, basi timu kubwa zaidi endapo tu atacheza michuano ya kimataifa, basi zitamwona na ataweza kwenda kucheza huko kwa uzuri kabisa bila mlolongo wa aina yoyote tu. Endapo klabu yake itaridhia, basi anaweza kuuzwa kwa dau nono tu bila kupata shida yoyote. Amezungumzia pia wanaomfananisha yeye na Bernard Morrison, raia kutokea nchini Ghana aliyesajiliwa dirisha dogo la usajili ndani ya klabu ya Yanga akitokea nchini Afrika Kusini, ambaye na yeye ameonekana kuwa ni moto wa kuotelea mbali. Ameanza vizuri, akikosekana kikosini, nafasi yake ama pengo lake basi linaonekana. Kwa hivyo ameulizwa vipi kuhusiana na mchezaji huyo, na bila uoga, bila kusumbua, basi yeye amesema asifananishwe kwa kuwa kila mmoja ana nafasi na uwezo wake, na anaamini kila mmoja ambaye anaichezea Ligi Kuu Tanzania Bara basi anaweza. Huyo ni Luis Jose Miquissone. Na hii hapa ni Dream Online TV nilikuletea habari nzima, basi ulipata kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Ni mimi mwanamichezo wako Sport Lady Reika Vesha kutokea ndani ya Dream Online TV. Naamini bado tahadhari zinaendelea kuchukuliwa dhidi ya janga zito la corona na kila kitu basi kitapata kwenda sawa, kwa kuwa serikali yetu bado inapigana na wengi elimu inawafikia kupitia sisi vyombo vya habari. Basi ni vyema kuchukua kinga mapema zaidi kuliko kusubiri basi uje uweze kupata tiba, kwa kuwa inaweza kuwa hatari kwako. Nikusihi tuendelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya updates zingine zote kuhusiana na michezo, lakini pia habari zingine kadha wa kadha utazipata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mpaka wakati mwingine, nipende kukushukuru na kukutakia wakati ulio mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.